Nikupe hasira nyingine.
Amina.
Soma kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 6 ule mstari wa 23 mpaka 31. Nikupe hasira ili unapoenda kuzipasua pasua hizo madhabahu, na tutasimamia kile kitabu cha Yeremia kati tunavunja hizo madhabahu. Yeremia 1 ule mstari wa 10, Biblia inasema nimekupa mamlaka, anasema nimekuweka kuvunja na kuharibu na kubomoa ili kujenga na kupanda.
Amina.
Haleluya. Hebu soma hapo Waamuzi 6:23 mpaka 31.
Waamuzi 6:23 inasema,
Inasemaje?
Bwana akawaambia,
Bwana akawaambia,
amani iwe pamoja nawe,
amani iwe pamoja na wewe, usiogope.
usiogope, hutakufa.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie usiogope, kwa sababu uko hapa.
Usiogope kwa sababu uko.
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Bwana anakuona kama unaogopa ogopa, mwambie usiogope.
Bwana anakuona. Usiogope.
Mwambie leo tunaenda kuvunja madhabahu zote zilizosalia kwenye maisha yetu.
Leo kuvunja madhabahu zote zilizosalia Kwenye maisha yetu.
Sema amen.
Amen.
Endelea msomaji. Endelea msomaji.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe,
Bwana akamwambia, amani ya Kristo iwe pamoja na nyinyi, usiogope, Hutakufa.
usiogope, hutakufa.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Ehe.
Ndipo Gideoni akamjengea.
Anasema pembeni, ameruka, anasema sitakufa nitaishi. Hebu sema sitakufa nitaishi.
Sitakufa nitaishi.
Sema nawatangazia maadui mlio mashariki,
Nawatangazia maadui mlio mashariki, magharibi, kaskazini, kusini,
magharibi, kaskazini, kusini, kwamba sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo ya Mungu aliye hai, ya Mungu aliye hai, ya Mungu aliye hai.
sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo aliye hai, aliye hai, Mungu aliye hai.
Chapa makofi mengi. Endelea msomaji wangu.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Hapana, umeruka.